Huko kuna takataka. Sogea huku, sogea huku.
Si darasani saizi nyie. Hebu nenda we, nenda darasani.
Haya. Sasa hili dampo nimelisikia habari zake nyingi, na mtu akifika hapa anapata picha namna takataka zinavyotawanyika. Japokuwa siku ya leo naona sijui kama ni bahati au ni watu waliambiwa tunakuja, sijui, lakini ni wazi ukiliona unapata picha kwamba takataka zinatawanyika kiasi gani. Sasa hapa liko katikati ya shule, kunao watoto wa Mlimani, kunao watoto wa Sinde, na huku kwetu mvua nyingi, na takataka huwa hazitolewi kwa wakati, kwa sababu mimi nishazunguka sana. Hili ni mojawapo tu, kwa sababu liko shule ndo nimeanza nalo, lakini mazingira hayafanyiwi usafi, hayafanyiwi usafi kwa sababu hili kama tulivyosikia changamoto hapa watoto wamesema, lakini pia mwalimu mkuu amezungumza kwa niaba yao, linakaa kwa muda mrefu halitolewi hapa, yani kwa maana ya uchafu hautolewi kwa wakati. Lakini lingine, mzee wetu wa mazingira, hebu kaangalie, kwa sababu mimi pamoja na urefu huu kwamba nitabeba takataka afu itabidi manake nijitwishe kichwani ndo niweze kuweka mle na urefu huu niliona. Sasa hebu pata picha yule ambaye kidogo hakujaliwa urefu, yeye amejaliwa kimo cha kawaida, yeye atatupaje takataka mle? Sasa ndio tunaona mtu kaja na takataka zake na kaja dampo, lakini kaweka chini kwa sababu kule juu hafiki. Hata ungemkuta ndo anatupa, sijui ungemlaumu vipi, kwa sababu hafiki kule juu. Yaani sijui kama mna mpango wa kutengeneza ngazi ama vipi, ndo sijaelewa, kwa sababu mimi mwenyewe pale sifiki kutupa taka,
Kwa mheshimiwa kwamba hii kwa urefu ni changamoto. Kwa mfano mwenyewe umejilinganisha umekuta bado hata pale bado ufiki.
maana mimi mwenyewe nalingana nalo jamani, unaona?
Yeah.
Sasa hapa manake niwe nimejitwisha ndo nianze yani, kwanza si unaniona haya, utasema nisimame pale, sio? Hata nikisimama pale lazima nijitwishe kichwani, au nikituma mtoto arudi kutupa taka. Unaona hata hapa nalingana nalo.
Yeah, ni kweli.
Sasa hapo natupaje takataka? Yaani nakuwa nimezibebaje? Kwa sababu takataka si ni uchafu, natakiwa nikifika nimwage.
Sogeni watu.
Sasa nijitwishe kichwani alafu nimwage, itakuwa mtihani.
Ya, labda nizungumze kwa kifupi sana mheshimiwa
Haya.
kwamba haya makontena kama unavyoyaona hivi huwa mengi yanakuwa na ngazi na mengi yanakuwa na mtu anayeelekeza mtu anapokuja kutupa takataka kwamba atupe takataka chini, kama hawezi anamsaidia. Bahati nzuri ni kwamba tuna vile vikundi vya kijamii ambavyo vinasimamia makontena ikiwepo kata hii ya hapa ni Ruanda Barabara, lakini wanashirikiana pia na baadhi ya wananchi wa kata ya Sinde kuja kuweka takataka hapa. Lakini niende sasa kwenye mkakati ambao tunao halmashauri ili kuachana hizi changamoto. Kwanza tumeziona kwamba ni changamoto tayari. Haya mabuba kuwepo maeneo ni changamoto kwa sababu kuna changamoto kama hii wananchi wengine wafiki. Huwa tunaweka ngazi. Lakini zile ngazi unaweka siku mbili tatu imeshaondoka. Ukiweka tena imeshaondoka. Sasa sisi mpango mkakati tulionao halmashauri, tumetangaza zabuni ya halmashauri ili sasa waje watu aidha binafsi, makampuni, vikundi, tunataka waje na magari yao sasa, ambao wananchi wa eneo hili let's say hapa watapewa ratiba kwamba gari bwana litapita kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, ili sasa wananchi wakae standby kwamba gari litapita waweze kuweka takataka. Nitoe mfano, mimi mtaa ninaoishi, naishi Sisimba, kule hatuna kabisa makontena haya, lakini tuna wakala ambaye anaweka ratiba ya gari kuzunguka, kwa wananchi wanaweka huko takataka zao. Kwa hiyo nafikiri mpaka kufikia mwezi Januari hao watoto watakapofunga shule, watakapofungua, Mheshimiwa, naomba nikuahidi kwamba hili container hapa litakuwepo, kwa sababu utaratibu tutakuwa tumeshakamilisha kwamba tutakuwa na watu sasa wanazunguka na magari yao kuchukua matakataka kwa wananchi na kupeleka kwenye dampo. Naomba tu nizungumze kwa kifupi. Mimi naitwa Ndelekwa Sarakikya Banika, kwa idara ya usafi na mazingira.
Sawa. Sasa hii changamoto hapa itaondoka punde wakati wanaendelea kumalizia huo mchakato wa zabuni, ili watoto wetu wasipate hiyo changamoto ya harufu na nyie walimu, lakini kwa sababu jambo lenyewe ni la kiafya, linaathiri afya za watoto wetu, kwa sababu watoto wakishaona takataka hivi anataka akachungulie kuna nini pale na nini. Sasa takataka zikiwa zimezagaa, mtoto ataokota chupa, ataokota hiki, ni tofauti kama zisingekuwepo.
Kwa hiyo nadhani hii changamoto itaondoka ndani ya mwezi wa 12, kwa sababu wataondoa kabisa hili dampo hapa. Kwa hiyo ile changamoto tuliyokuwa nayo itaondoka. Lakini pamoja na hayo umeeleza vizuri, mimi niwaombe sana hao watakao kuja kwa ajili ya kufanya hili zoezi, jiji letu uchafu umetapakaa kila mahali. Yaani tuna changamoto zile ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini kulifanya jiji liwe safi iko ndani ya uwezo wetu. Hao watakao kuja wahakikishe sio tu wanakusanya taka, wakizikuta pahala waokote, na sisi tutaendelea kuhamasishana kwa sababu usafi sio wao peke yao kampuni. Usafi ni pamoja na sisi wananchi, kuona kwamba usiache tu takataka zimezagaa mahali, kwa sababu ni swala la kiafya kwa ajili yako, kwa ajili ya jirani yako na mtu mwingine yeyote hata anayepita. Kwa hiyo mazingira hayo mimi ni washukuru kwamba mnao huo utayari wa kubadilisha mazingira. Natamani kuona jiji likiwa safi. Tuendelee na changamoto zingine za barabara, sijui maji, sijui wapi, hayo. Lakini haya ya usafi tuanze. Sisi wananchi tutaendelea kuhamasishana. Lakini na nyie upande wenu, huyo atakayepewa kazi ya kuzoa taka azoe taka kwa wakati. Maana sasa pia mtu mwananchi asikae nazo taka ndani wiki nzima zimekaa tu pale, amepika nyanya, sijui amefanya nini, itakuwa mtihani. Sawa jamani. Haya, asanteni sana.